Washauri wa bodi kwa ajili ya kutembelea jengo letu ambalo tumekuja kulikagua, jengo la wakala wa vipimo. Kiukweli tumeanza ziara hii muda wa saa 4 na tumetembelea floor zote 5. Tumeridhishwa sana na kazi iliyofanywa na mkandarasi, lakini vile vile na mshauri elekezi. Kwa muonekano tu inaonyesha kwamba hawa watu wawili wamefanya kazi kwa kushirikiana na tunategemea kwamba tutakabidhiwa jengo hili tarehe 10 mwezi wa pili kama ambavyo ilikuwa imepangwa awali. Lakini kabla sijaendelea, nichukue nafasi hii kumshukuru Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia kwa ajili alivyofanya katika kutenga hela takriban ya bilioni 6.2 kwa ajili ya ujenzi huu. Lakini nichukue nafasi pia kumshukuru waziri mwenye dhamana Mheshimiwa Jafo, ambaye kiukweli na kamati yake, management yake, tumekuwa bega kwa bega katika kufuatilia ujenzi wa jengo hili. Lakini vile vile nimshukuru mkurugenzi mtendaji wa wakala wa vipimo kwa kusimamia hii kazi bega kwa bega, kwa sababu yeye ni mtendaji na amekuwa hapa mara zote katika kuhakikisha kwamba jengo hili linakamilika. Wajumbe wa bodi wamepita na wameridhishwa na kazi kama nilivyosema iliyofanywa so far, lakini vile vile wametoa maelekezo mbalimbali hasa kwa zile shughuli ndogo ndogo ambazo hazijakamilika. Tungependa kulipata hili jengo likiwa limeshakamilika kabisa. Kwa hiyo unakuta kuna sehemu chache ya upakaji rangi nini ambao unaendelea, lakini tumetoa maelekezo kama bodi kwamba ni vizuri hizi kazi zikakamilika hiyo tunapofika hiyo tarehe 10, lakini vile vile mkandarasi ametuahidi kwamba hizi kazi bado atakuwepo site kuangalia ni kazi gani ambayo maybe haijakamilika vizuri aweze kuikamilisha.
Kwa jengo hili pindi tutakapokabidhiwa, tutaenda kutatua changamoto nyingi za kiofisi. Tuna changamoto za kiofisi kama wakala wa vipimo, kwa hiyo tulitenga kwenye budget kwamba tuanze na jengo hili. Kwa hiyo makao makuu yote, staff yote makao makuu itakuwa hapa, lakini tunatarajia pia ofisi yetu ya mkoa wa Dodoma inaweza ikafanya kazi katika eneo hili. Kwa hiyo tunaenda kutatua changamoto kubwa sana ya mazingira yetu ya kiofisi ambayo ilikuwa inatukabili kwa muda mrefu. Kwa hiyo tumeanza na jengo hili, lakini matarajio pia ni kuendelea kujenga katika maeneo mengine ili mazingira ya kiofisi kwa wateja wetu wanakuja kupata huduma yawe mazuri, lakini na watumishi pia watakaokuwa wanakaa kwenye majengo yale yawe mazuri. Lakini pia vifaa vyetu vya kitaalamu inabidi vikae kwenye mazingira ambayo ni mazuri ili kuendana na ule usahihi wa kimataifa.
Mohamed Jafar, mkurugenzi wa Mohammed Builders. Leo tumetembelewa na bodi ya WMA na mkurugenzi wa WMA na timu yake. Tumefurahi na ugeni huu, umetuletea baraka na imetupatia maono mazuri kwamba wapi kazi bado na kazi tunaweza kuyamaliza. Tumebaki na asilimia 3 na siku 3.